Asante sana, asante sana, asante sana ndugu yangu Edgar Joseph Hango sambamba na Profesa Andrew Eliud Mkola. Ninakusalimu popote pale ulipo msikilizaji wa Radio Mufindi FM. Leo ni siku nyingine tena, karibu katika simulizi ya kandanda, simulizi ya boli, miongoni mwa michezo mikubwa kweli kweli, miongoni mwa michezo ambayo kila masikio ya Mtanzania, kila macho ya Mtanzania yapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kusikia aidha taarifa njema ama habari mbaya. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, karibu sana katika simulizi ya mtanange wa siku ya leo, na mtanange wa siku ya leo ni mtanange wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa maana ya kwamba CAF Champions League msimu ni 2024 2025. Huu ni mchezo wa sita kati ya michezo sita. Huu ni mchezo wa mwisho kunako kundi A kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao unachezwa moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo wa leo ni kati ya wananchi Young Africans dhidi ya timu ya Mouloudia Club d'Alger, kwa maana ya kwamba ni MC Alger, na nikwambie kwamba timu hizi zipo kwenye kundi A kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mpaka sasa kwenye kundi A, MC Alger wanashika nafasi ya pili, wamecheza michezo mitano wakiwa na alama nane kibindoni. Wananchi Young Africans nafasi ya tatu wakicheza michezo mitano wakiwa na alama saba kibindoni. Wakati kwenye zile mechi za wao kwa wao, yani mechi za head to head, hizi timu zimekutana mara tatu, Young Africans akishinda mara moja, MC Alger akishinda mara mbili, na mara ya mwisho kukutana kwa hizi timu ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka ni 2024. Vijana wa timu ya MC Alger walishinda bao 2-0, ilikuwa ni pale nchini Algeria. Wakati kwenye michezo mitano ya mwisho kwenye michuano yote, wananchi Young Africans wameshinda michezo yote mitano, hawajasare wala kupoteza mchezo hata mmoja, wakifunga takriban magoli 17 na kuruhusu bao moja pekee. Wakati upande wa pili wa shilingi, kwa maana ya kwamba upande wa kikosi cha timu ya MC Alger kwenye michezo mitano ya mwisho mpaka sasa, msikilizaji, wameshinda michezo mitatu wakisare michezo miwili, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wamefunga takriban mabao saba na kuruhusu mabao mawili pekee, wana faida ya mabao matano. Wananchi Young Africans kwenye michezo mitano ya mwisho wana faida ya takriban mabao 16. Pilato anayekwenda kuamua sheria 17 za kandanda kwenye mchezo leo, kwa maana ya kwamba mwamuzi wa mchezo leo huyu hapa ni Patrice Milanza kutoka pale nchini Mauritius, wakati msaidizi mwamuzi nambari moja akiwa ni James Emily Frederick kutoka pale visiwa vya Ushelisheli, na mwamuzi msaidizi nambari mbili ni Jean Makidoro kutoka pale nchini Mauritius, wakati kocha wa kikosi cha wananchi Young Africans akiwa ni Sead Ramovic na kocha wa MC Alger ni Khalid Ben Yahya. Ni miongoni mwa michezo migumu kweli kweli, mchezo ambao timu zote zinahitaji kupata alama. Wananchi Young Africans kwenye mchezo leo wanahitaji kupata tokeo moja pekee, yani kupata ushindi tu wa aina yoyote ile, wakati MC Alger kwenye mchezo leo wanahitaji matokeo mawili, aidha wapate sare ama wapate ushindi.